Guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, just subscribe. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, bila kuwasahau, mbarikiwe tu sana. Guys, jana, I'm sorry by the way, I'm sorry juu kuna video nilikuwa nimepost jana jioni, jana majioni, I think ilikuwa saa 1. Na kuna watu walikuwa wamewatch, watu kadhaa, I think walikuwa watu 7 ama 8. Sasa unajua mimi nilishtuka, mbona hiyo video simu imeupload haraka hivyo, si kawaida. Mbona simu ikaupload haraka? So nikashtuka. Na hata ilikuwa tu bahati nilienda kuconfirm nimeupload video imeenda ama bado. Mimi napata watu 7 wamewatch. Nashindwa aje haraka, he, kwenda kuangalia. Unajua nilikuwa nimetoka tu kwa bafu nikavaa nguo. So kuna venye nilishika hiyo simu, kumbe ilikuwa ina record na mimi sijui. So ikarecord tu mimi nikitembea kwa nyumba, but luckily nilikuwa nimevaa nguo. Siku moja mtaamka mpate nudes huko. Ni venye nilikuwa nishavaa nguo. So mimi nikipost hiyo video hata sikujua juu nilijua video nimeupload video nisha nini ni record hiyo ndio nafaa kupost. So hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Hakukuwa na video ingine. Nilishangaa, but anyway nilidelete. Kuna watu ambao walikuwa wamewatch, but anyway haikuwa na kitu mbaya. We, inaitwa mtandao. Itabidi nitakuwa na confirm kwanza nimeupload nini. Msishtuke mkikutana na nudes huku, mseme Doreen amechizi, mwanze kunitrendisha mtandao. But anyway, hiyo ilikuwa tu by the way, haikuwa story. Sijui kuna nani, sijui ni nani. Jana, hiyo jana tu nikisema jana, sijui nani ana notice nikiongea vitu kama hizo. Kama kuna mtu anakumbuka nikisema, huyu Bravo ni kama anatumika vibaya, na Bravo ni kama wameamua kufanya ni kukula pesa zake. Wameamua kumtumia kumkula pesa. Champe, kale kamzee na Mavingumu. Anyway, iko hivi. Mimi nilishangaa. Nimeshangaa design Bravo amefika kwa studio. Bravo anaburuka, anapepea. Alikuja kama mzimu ama alikuja kama upepo? Bravo. Anyway, mi hata hiyo hainihusu sana, but kumaanisha sasa, wacha niwaulize guys, wewe uko na shida, then umekimbia kwa mganga akusaidie. Mbona mganga akupatie nguvu za kupepea eti aende atafute maadui? Juu nilisikia Bravo akisema nitawaendea, najua kwenye wako. Sasa zile pesa ambazo ameitishwa ni za nini? Unalipa mtu akufanyie kazi, alafu mbona wafanyi hiyo kazi, wanakutuma uende. So umempatia powers, sijui kama mtu ameshikanisha. Bravo amepewa powers, mwenyewe aburuka akitafuta hao watu, na mimi najua anaenda kufail. Wakati anaenda kutafuta hii team Senior Dave, hakuna mtu atapata. Na wakati anaendelea kutafuta hivyo, atashindwa. Na akishindwa, ama nini, au manini majambazi ama tuwaite waganga, wataanza kumblame ye mwenyewe. Tulikupatia nguvu. Kwa nini mwenyewe hukukimbia? Kwa nini mwenyewe hukufanya hivyo na tulikupatia powers? Wanamuhepa. Hiyo ni njia ingine ya kumhepa. Jua watu wangekuwa kumsaidia, wangemsaidia mwenyewe, wangempatia nguvu za kwenda kumtafuta. Anyway, Mavingumu alikuja studio. Wakati alikuja studio, alikuja kufanya nini? Si ange accomplish mission? Mbona watumie Bravo? Bravo anatumika na ajui. Kama angekuwa mtu mwingine, angefikiria, ajiulize, kwa nini hao watu wananituma mission? Mara ya kwanza hata angejiuliza, kwa nini walimuitisha 300,000 eti ndio waite Charles? Na after kutoa hiyo 300 Charles, ye, ni 1000, Charles ni yes alikuja. But after kukuja mbona akatoroka? Ashikanishi. Ashikanishi, mbona ajiiti mkutano? Yaani akili imekorogwa kabisa. Round hii hawa waganga it's like wamekoroga Bravo akili. Na mimi venye naona venye hii kitu inaenda kumalizika, watakula Bravo pesa, wakimaliza watamwangamiza. Na wameungana Mavingumu kale kamzee na ile spirit inatumika na Champe. Juu mnakumbuka vizuri usiku pale Champe akiwa pale na kale kamzee wakimuitisha hiyo 300,000. Wakati walimuitisha akatuma kwa simu, ule mzee akaambia Champe, we wametuma. Champe akasema, hey, wametuma pesa ngapi? Ule mzee akasema 300. Akasema, hey, ni pesa ndio tunataka, ni pesa. Then wamemuitisha 500. All of a sudden tena wanasema aenda akuje na 600. Jamaa ashikanishi. Then the funny thing, hao watu wamekuwa wakifanya missions zao. So wajiulize mbona haija succeed. Walisema vizuri wanaenda kuua senior. Mbona senior hajakufa? Hawajiulizi. Aya, kuna huyu jamaa anajiita Stano. Stano, ukiangalia vizuri Stano ni kama amechoka na hizi vitu zao.
Na Stano ataenda kutoroka very soon. Juu ukiangalia Stano alikuwa anasema we, wakati Charles alitoroka pale, mnakumbuka Stano akisema we, hizi vita si rahisi, hizi vita ni za kiroho. Wanajua wawezani na Mavingumu na kikundi chao wamejua hii vita ni ngumu, badali waambie Champe, badali waambie Bravo, hii vita imekuwa ngumu, hatutawezana, wanamuongezea pesa. Watu mnaendanga kwa waganga, halo, hakuna siku mganga atakwambia ameshindwa. Akiona ameshindwa, atakutuma mayai ya nini ya ng'ombe, atakutuma maziwa ya chura, atakutuma makojo ya chura, atakutuma meno ya crocodile, akutume meno ya chui, sijui machozi ya chui, yani vitu zenye anajua utafail. Na ukifail mwenyewe give up uondoke. This time round, huyu mganga kama ataitisha Bravo kitu basi ni 1 million. Bravo mwenyewe sijui kama kuna mtu anaona Bravo hakukuwa hivyo mwanzo. Jamaa amekonda. Na mimi kitu inafanya hata nakuwa na wasiwasi kidogo wakati walimpea zile nguvu. Unajua Bravo anaenda kutafuta watoto wa wenyewe na zile nguvu za kupepea. Kwanza sahii atakuwa anafika tu mahali penye ame spot watoto, atakuwa anaenda anawachukua na anaburuka na wao. So guys, sijui hiyo kitu inanipea wasiwasi, maana atabeba watoto wengi na hiyo design. Hao watu unajua washtuki. Hao kazi yao ni kumtuma aende achukue watoto, wakimwaga damu ndio furaha yao. Mizimu inafurahi, wana celebrate, wanajua ni sacrifice imetolewa. So Bravo is the one who is losing. Na venye kunaenda, Champe ataua Bravo very soon. Huyu Champe sioni akiokoka Bravo unless mtu amsave. Juu nakumbuka vizuri kuna wakati mtume alisema mtu ataokoa tu Bravo ni nani? Ni Senior Day, not Bravo. No, na huyu Champe. Mtu ataokoa Champe ni Senior Dave. But anyway, wacha tungoje kwa sababu ukiangalia ati Bravo, unajua kuna hata watu wana hate Bravo. Bravo si ati ni mbaya, ni spirit tu iko ndani yake. Unaona huyu Bravo akiombewa ni mtumishi mwingine mkubwa, mtu mwingine mzuri sana. Bravo anatumika. Imagine hata hajui kitu anafanya. Yeye anatumika na mizimu wamletee pesa, walete damu, anawatajirisha. Ye mwenyewe anakaa hivyo. Kama mmekuwa mkiwatch zile video za Bravo mara mingi, kuna hizi rubbers zinatokanga 400. Ukienda side za Gikomba huko, juu naendanga Gikomba sometimes, naonanga zile rubbers zinauzwa pale 400. Kila video Bravo huvaa zile rubbers, zile za black. Sasa nashindwa ako na pesa na hazimsaidii. Aya, kuna huyu nani Stano. Stano hajai change nguo, ni juzi tu alichange. Then hao watu pesa zao mimi sijui wanapelekanga wapi. Ukiangalia maisha wanaishi ni maisha magumu, maisha ya kuteseka. Champe atakuwa saved, Bravo akiombewa atakuwa saved. Hao watu wote wanataka tu deliverance. Juu ni wote wanatumika. Mavingumu si yeye. Mavingumu ni mtu alikufa, ni spirit huwa ina roam, inaingia kwa watu. Wale ambao walisikiza huyu mganga akiwa kwa studio, hii ni lugha gani alikuwa anaongea Kiswahili? Juu iko kwa Kitanzania, sijui alikuwa anaongea accent ya Kikamba hivi ama ilikuwa accent gani guys? Do you think kuna Zanzibar? Mi naona kama hakuna Zanzibar. Hakuna Zanzibar wao huenda, ni pale pale tu. Hiyo place wanashindanga wamefanyia ukumbavu wao, hapo ndio Zanzibar. Hakuna Zanzibar ingine. Sijui kama kuna mtu anaamini kama kuna Zanzibar, hakuna Zanzibar ingine. Juu kama ni ukweli ati walikuwa Zanzibar wakaita Charles, Charles anaweza tembea kwa mguu mpaka Zanzibar? No, hiyo ndio Zanzibar. Anyway, mambo ni mengi, hao watu wanaenda kulose juu nawahurumia nao wajihurumii. Bravo wakati ataisha kabisa ndiye atajua kuna Mungu. Anyway guys, mkuwe na siku njema. Goodbye.